Cha Mapinduzi mkoa wa Mara kwa kauli moja leo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025, tukiwa hapa viwanja vya Mara Sekondari, tunatoa tamko la kumpongeza kwa dhati mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa na kikao cha mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa uliofanyika tarehe 18 hadi tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 jijini Dodoma katika ukumbi wa Jakaya kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, sambamba na Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza nafasi ya makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upekee pia tunatoa pongezi za dhati kwa ndugu Stephen Masatu Wasira kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Sisi vijana wa mkoa wa Mara tunaahidi kuwalinda na kuwaombea kura wakati ukifika ili washinde kwa kishindo katika uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na rais utakaofanyika Oktoba 2025, kwani wao waliahidi maendeleo kwa wananchi wao. Kupitia serikali ya awamu ya sita, mkoa wa Mara umepokea jumla ya shilingi trilioni 1.22 zilizotumika katika sekta mbalimbali. Mfano wa sekta hizo ni sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji, sekta ya barabara, sekta ya ardhi, sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, uvuvi na biashara kwa 100%. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025 wametekeleza maendeleo na sisi vijana tumeyaona. Na kwa pamoja tunasema 2025 kazi iendelee.
Bendera juu.
CCM oye!
Watanzania wote na wananchi wa mkoa wa Mara kumuunga mkono Dr. Samia kuendelea kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kumuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi kuendelea kuwa rais wa Zanzibar, kumteua Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa mgombea mwenza sio jambo la bahati mbaya. Ninapozungumza hapa, wananchi ambao wanatoka tarafa ya Ingwe wanajua miradi ambayo Mama Samia amepeleka kwao. Wananchi ambao wanatoka tarafa ya Inano wanajua kuna maji na vituo vya afya. Wananchi ambao wanatoka Inchage kuanzia Kibasuka mpaka Kanyange wanajua kazi imefanyika. Lakini ukienda mpaka Susuni kazi imefanyika. Kazi mnayoiona hapa Musoma mjini, kazi ambayo inaonekana Bunda, kazi iliyopo kule Serengeti, kazi iliyopo Rorya, kazi ambayo imefanyika Musoma mjini, nenda mpaka Mwibara, nenda mpaka Profesa Muhongo, ni kazi ya mikono ya Mama Samia. Mpigieni makofi ya nguvu sana.
Na bado tupo naye, tunaye.
Kwa hiyo Watanzania wote wamunga mkono Dr. Samia na timu yake waendelee kuchapa kazi. Ujumbe wangu kwa umoja wa vijana, huyu mnayemuona mzee Wasira leo akienda kwenye majukwaa anaonekana kama kijana mdogo, amelelewa kutoka Tan Youth League. Mpigie makofi mzee Wasira.
Na bado tupo
Kwa nyie mliopo kwenye umoja wa vijana, hata kama upo kwenye ngazi ya tawi, hata kama upo kwenye ngazi ya kata, upo kwenye ngazi ya wilaya, upo ngazi ya mkoa, Jione ni mtu muhimu na jipange kuwa kiongozi mkubwa. Niseme siseme? Mimi niliopo hapa nilikuwa katibu wa vijana wa wilaya, katibu wa vijana wa mkoa, na bahati nzuri wakati Dr. Emmanuel Nchimbi akiwa mwenyekiti wa vijana wa taifa miaka 10, wakiwa na Amos Makalla na John Mwongera na Mheshimiwa Gavu na Dimwa, ile secretariat tulikuwa nao kwenye baraza kuu la vijana. Hapo vipi? Maana yake Dr. Samia amelamba dume kumleta Dr. Nchimbi zao la umoja wa vijana. Ninatarajia mwenyekiti wa vijana taifa kawaida na viongozi wa mikoa watatoka kifua mbele, watafuta kura za Mama Samia, kura za Nchimbi, tutaenda mpaka Zanzibar, na wale jamaa wataishia kunawa kula, hawatakula kura, tutakula hapa Chama cha Mapinduzi.
Na Watanzania waliona mkutano mkuu maalum uliochukua jukumu kubwa na kuamua kwa kauli moja na kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura zote kwa 100% na kumteua kuwa mgombea urais wa kipindi cha 25 hadi 2030. Na niwapongeze vijana, mmesema kauli nyingine nimeipenda. Huko nyuma tumekuwa tukisema Mama Samia mitano tena, lakini kwa sasa tunasema Mama Samia mgombea wetu, Mama Samia wetu, Mama Samia mgombea wetu. Lakini pamoja na yote, bado tumekwenda kumpata makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu yetu Stephen Masatu Wasira. Pia ni jambo ambalo lilitokana na mkutano mkuu. Pia tulimpa kura nyingi nyingi za kutosha, na ndugu yetu Wasira ni mwanamara mwenzetu, hivyo na imani atakuja kumsaidia mwenyekiti wa chama chetu kwa kazi kubwa ndani ya chama chetu. Hivyo tunaendelea na kumwomba Mwenyezi Mungu ampe heri, afya na nguvu katika majukumu yake.
Sasa tunaye Samia Hassan Suluhu, tunaye Dr. Emmanuel Nchimbi, tunaye makamu mwenyekiti ndugu Stephen Masatu Wasira. Hapo vipi? Hapo vipi?
Tanzania bara. Na sisi tunasema tunaungana na Chama cha Mapinduzi, na kiukweli tulipongeza na tuko pamoja na nyie, na sisi kama madiwani tutahakikisha yale mliyosema kuyaelekeza kama Chama cha Mapinduzi tutayasimamia. Kama ni kura, madiwani hawa ndio askari wa mguu, wala hawatumii helikopta, hawatumii magari. Inapofika siku ni nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, ikiwezekana hata kitanda pia. CCM oye!
Kwa kweli kipindi cha 2025 30 tumempata makamu mwenyekiti, inabidi tumheshimishe mama kwa kura za kishindo kwa wana CCM na wana Mara wote. Mheshimiwa mwenyekiti.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, tukaona ni jambo zuri la kupongeza mkutano mkuu kwa azimio ambalo lilitoa. Kwa hiyo kwa pamoja nishukuru umoja wa vijana kwa tamko hilo, na sisi tunaunga mkono kwamba kazi iendelee. Waheshimiwa, tuna kazi moja tu. Mimi kama mwenyekiti wa mkoa na wenyeviti wengine wa mikoa tumejipanga vizuri, na sasa tunashindana kimikoa. Mkoa utakaofanya kazi vizuri na kupata kura nyingi ndio utakuwa umeleta heshima katika nchi hii. Lakini katika mkutano ule tulipata nafasi nzuri, tulipiga kura tukapata ndugu yetu Stephen Wasira, mtoto wa nyumbani kabisa hapa mkoa wa Mara. Wale wajumbe tulioondoka kwenda kupiga kura wa Mara, mliona walivyokuwa na furaha baada ya kupata Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa hiyo hatukutoka bure katika ule mkutano. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kupendekeza hilo jina na mkutano mkuu na kupitisha. Kwa hiyo kwa pamoja Wasira na ziara katika mkoa wetu wa Mara. Wote wananchi wote wa mkoa wa Mara inatakiwa tujitokeze kwa wingi kumuunga mkono, lakini na kumshukuru kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu. Kwa hiyo kwa Mara tumepewa mtoto kulea, na ina maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi aliyotupa ya makamu mwenyekiti, ina maana ametuheshimisha mkoa wa Mara. Kwa hiyo tunachotakiwa kumheshimisha sisi ni kura za kishindo, madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wapate kura za kutosha kwa wananchi, na tushindishe wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi, na yeye Mheshimiwa Rais aongoze kura za kutosha katika mkoa wetu wa mkoa wa Mara. Hatuna jambo la kumlipa tofauti na hicho alichotufanyia katika mkoa wetu wa Mara. Lakini pamoja na hapo, pamoja nayo kwenye mkutano mkuu, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotekelezwa vizuri na serikali zote mbili, wananchi wote mlikuwa mnaangalia kwenye TV zenu ilani ilivyotekelezwa zaidi ya 100% na vitu vingi vilivyofanyika katika nchi hii. Kwa hiyo kwa pamoja, kwa niaba ya wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, napenda kusema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Kwa hiyo kwa vijana, vijana ni taifa la kesho, lakini leo ni vijana ni taifa la leo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmetufanyia siku ya leo, ambao tuna furaha kuungana na vijana wa mkoa wa Mara.